Mule andũ ega asaseni. Thank you. Now, I've come to clear the air about a trending video which is all over Facebook concerning couples dinner. Watu kama wameigiana. Nimesikia watu wanasema wanaigiana kama karai. And that is very good because when two people comes together, they are not supposed to be ashamed of about each other. Eh? So, watu wakiwa pamoja, kwani ni nini ingine wanafanga kufanya apart from kushikana? Huh? Kushikana vizuri, you feel each other. And kuna nini imetrend sana, watu wanasema sijui hiyo ni madhabahu, ati you should not do that in the altar. Sijui oh barabara hiyo ati ni usherati sijui nini. Now it is good to be clear that these are the seminars, couples seminars that I hold 3 times in a year. And when I say couples dinner, I mean our husband and wife. Nawaita, wanakuja, tuna have fun together. Seminars. What do you mean by seminars? Sasa mimi zangu hazikuwagi that serious. Ati mkuje mkae chini tuwaongeleshe tu murudi nyumbani. Hapana. Kwa sababu wakati tunasema kupalilia mapenzi, tunasemanga watu ku have fun together, gifting each other, taking each other for coffee dates, embracing one another, supporting each other. Hizo mambo zote. Sasa si kusema tu na mdomo, ila tu hata kufanya practically. Practically. And that's why mimi semina zangu watu kuja wenye wameoana. Watu wengi wananipigianga simu, oh, Queen Mary naweza okota msee na pale, naweza kuja na boyfriend wangu. Sijui namwambia no. Because mimi I say marriage is not a scam. Wakati watu wanakuja pale, wanakujanga tunaongea hizi mambo za ndoa. Na tunaongea mambo mingi yenye inaharibiki ndoa. Kama hiyo yenye mnapiga hapa Facebook, mnaipiga, mnaenda against ati kwa nini wanashikana. Sasa wewe kama hutaki kushikwa na mtu wako, the reason why ndoa yako haiwezi simama. Sawa sawa? Ndoa haziwezi simama watu wakiwa that serious. Eh? Marriage is not a military zone. Mahali watu hata hamuongeleshanangi, you don't need see each other like partners. Mnakanga kama brother and sister. Unajua hao hata saa hizi unajua brothers na sisters wakati wako na meeting wanaendanga na wanakupatiana, wanahagiana, they peck each other. Now, kama brother yako anakupeck, kama brother yako anakuhug, why not your partner? Sasa no wonder ndoa zinakaa hivyo serious. Watu kuachana kwa sababu we unajifanya umeokoka. Ha? Umeokoka. Na sasa kama we umeokoka, kaa kwenu. Kaa kwenu. Kama huwezi shika bibi yako vile na waambiaga washike, wewe kaa kwenu. Wacha kushinda ukisema oh, kwa kina ndoa ni kubaya, oh, ni kwako kuliharibika. Kwa wengine bado watu wenye wanatakanga kukuja hizi seminars na wanataka ndoa zao zisimame na wana embrace each other. Sasa hao wacha wao wakuje, wacha tukuje tusome, kwa sababu kusoma ni muhimu. Kusoma ni muhimu. Na Mungu hata anasemanga atakagi wajinga. Mungu anasemanga hivyo atakagi wajinga. So kama alibless hizi marriages, Amesaidia watu kama Queen Mary and many more. Wale watu wametaka mambo isimame mzuri. So tuna plan hizi vitu, tunaita watu pamoja kwa sababu shughuli ni mingi, kazi nazo lazima tuende, lazima tutafute pesa, but once in a while lazima watu wakuje pamoja na wa have fun pamoja. So wewe uko hapo ulishindwa na kwako, wewe uko hapo kwako ulifanya marriage yako ni kama military zone, wewe ndio unasema whatever we are doing it's bad. But hao wenye wanajua mapenzi ni nini, hey! Hao watu nikiitana wanakujanga bio. Na bado saa hii nawaita on 25th of this month, 2 weeks time, Paris Pamol Verona Hotel. Kujeni, kujeni wote. And I'm so happy kwa sababu watu saa hii already watu wameregister wengi, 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 wengi. Come one, come all, karibuni sana. Kwanza pale sasa wacha hivyo, hiyo ina trend sasa itafanya hata tu, it will be more fire. It will be more fire. Wewe sasa karibu.
Experience. Kuja wewe uexperience, uache kuongeanga ukiwa na huko nje. Afadhali ukue ujionee kuliko kuongea kitu yenye hata uko sure. So karibu sana and God bless you.